Kwenye timu ya Pamba kuna MVP wa 2021-22 George Mpole. Pengine mapokezi na jinsi anachokifanya Mwanza, wanampokeaje na wanamzungumziaje?
Yeah, of course umeuliza swali zuri. So far hakuwa MVP, alikuwa ni mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Yeah, ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa, national team player, amewahi kucheza national team, kawahi kufanya makubwa kwenye mpira wa nchi hii. Kitendo cha kuwa mfungaji bora kwenye ligi ya nchi kama Tanzania sio jambo jepesi. Hajaanza vizuri. Na of course tukisema hajaanza vizuri, hata timu kwa ujumla hatukuwa tumeanza vizuri. Saizi tunavyozungumza top scorer nafikiri hata magoli 10 hajafikisha currently ambaye anaongoza. Kwa hiyo na yeye tunavyozungumza George Mpole na magoli 2. So interview ya magoli sijui 6 7 kwa mshambuliaji hakuna kitu ambacho kinaweza kashindikana. Kwa hiyo kuna watu wametangulia, lakini bado mimi naamini George Mpole sio mtu ambaye watu wanaweza wakamsahau kwa sababu anajua hizo moments. Akiwa Geita, akiwa na walimu hawa hawa Wandiba pamoja na head coach Katalea Majeshi Baba Isaya, alienda mechi 7 pasipo kufunga hata goli. Baada ya hapo alimaliza kuwa mfungaji bora. So mimi naamini hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye mpira wa miguu as long as anaendelea kucheza. Touch kwa striker ni kitu cha msingi sana, zinaendelea kuja sasa hizi confidence imeanza kuja. Kwa hiyo mimi naamini atakaa sawa sawa na atakuwa yule ambaye watu wengi wanatamani kwamba George tunayemfahamu pengine sio huyu kwa sababu ya numbers, lakini ndani ya kiwanja bado ni mchezaji ambaye anawajibika, movement zake bado saizi ni nzuri, ana 1v1 hizo anawapita defender. Kwa hiyo nafikiri atakaa sawa na hayo magoli yataanza kuja, maisha yataendelea.
Lakini tetesi nyingine ambayo inazungumzwa pale Kariakoo unaenda kupabomoa hasa kwa wachezaji ambao hawapati nafasi. Karabaka kwa upande wa Simba anasemekana kaenda Mwanza, lakini pia Jean Baleke anaweza pia akatua Pamba. Vipi wakazi wa Pamba wa Mwanza wakisikia hizo taarifa wanazipokeaje?
Yeah, kimsingi sisi tunasajili mchezaji yeyote ndani na nje ya nchi ambaye benchi la ufundi chini ya Minziro limempendekeza. Kwa hiyo sio swala la huyo ambaye umemtaja, sio swala la anatoka Kariakoo au anatoka sijui Kinondoni au anatoka, as long as benchi la ufundi limempendekeza huyo mchezaji atakuja kwenye klabu yetu. Kwa hiyo watu hawana haja ya kutumia nguvu kubwa sana kutuhusisha na wachezaji mbalimbali, sijui huyu anakuja yule anaenda. Wasubiri kidogo tu, muda mchache tu, siku moja mbili, kila kitu kitakuwa wazi. Lakini ni ukweli ulio wazi, sio kwenda kubomoa. Tunakwenda kuchukua mchezaji ambaye sisi tunaamini kwetu atatusaidia kulingana na mahitaji ya taasisi yetu.
Asante sana.
Shukrani.